Naam, Wafaransa wametuma watu majambazi au manyang'au kutaka kumuua rais wa Chad ambaye sio mwingine ni Mahamat Idriss Déby ndani ya ikulu ndani ya taifa la Chad. Ni kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu jambo la kwanza tukumbuke kuwa Idriss Déby Mahamat Idriss Déby anajaribu kufuata nyendo za wakina Ibrahim Traore katika kudili na Mfaransa, katika kumuondoa Mfaransa kwenye taifa hili la Chad, ambalo taifa hili kimsingi limekuwa ni taifa ambalo baba yake ndo alikuwa analiongoza, mzee Idriss Déby Itno, ambaye alipigwa risasi akiwa vitani mstari wa mbele kupambana na makundi ya wahuni. Kwa hiyo hapa sasa, kwa nini sasa hawa wanataka kumuua huyu Mahamat Idriss Déby? Fuatana nami hapa nawe utajua ni kwa sababu gani na ni kwa nini. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, katika kuangalia siasa hizi za Afrika, hasa katika kuangalia hasa uzalendo wetu wa Kiafrika, kwa sababu tukumbuke kuna mambo kadha wa kadha ambayo sisi waga mimi binafsi napingana nayo, kuwa kwanza huku Afrika hakutakiwi siasa, Afrika hakutakiwi demokrasia, Afrika kunatakiwa watu wenye moyo wa kufanya maendeleo kwa Waafrika. Ndio maana unakumbuka kauli za mtata Comrade John Joseph Magufuli, alikuwa anasema tumechelewa sana. Tumecheleweshwa na nini? Ukoloni na utumwa vimetuchelewesha, na ukoloni mamboleo bado unaendelea kutuchelewesha. Ndicho kinachoendelea sasa. Taifa la Chadi ni miongoni mwa mataifa 14 yaliyokuwa yanaunda umoja wa ECOWAS, na bado mpaka sasa taifa la Chadi liko kwenye umoja wa ECOWAS, isipokuwa haya mataifa matatu yameweza kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, ambayo mataifa haya ni Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Lakini sasa katika kujiondoa haya mataifa yamekuwa yakijiondoa huku yakiwa yanamuondoa Mfaransa polepole. Kumuondoaje Mfaransa? Kuondoa kambi za kijeshi za Mfaransa pamoja na mambo mengi, lakini nataka nidili tu kwanza na hizi military bases za Mfaransa katika mataifa haya ambayo hawa Wafaransa walikuwa wanadai wanapambana na makundi ya kigaidi ndani ya haya mataifa, lakini ukweli ni kuwa kadiri wanavyosema wanapambana na makundi ya kigaidi, ugaidi ndio unaendelea na mambo yanakuwa namna hiyo. Sasa kwenye hili taifa la Chad alikuwepo mzee Idriss Déby Itno ambaye huyu kimsingi alikuwa na ni rafiki kabisa wa Ufaransa. Ni mzee ambaye aliongoza kwa muda wa miaka 30. Wanasema aliongoza kwa mkono wa chuma mzee Idriss Déby, lakini huyu baada ya kuwa amekufa ndipo sasa akaja akaingia mwanaye ambaye alikuwa ni general. Baada ya kufa alishika nchi kwa muda, alafu baadaye akapigiwa kura amechaguliwa. Na baada ya kuingia tu kwenye kiti cha urais akaja kulihutubia taifa na kuwataka Wafaransa waweze kuondoa kambi za kijeshi ndani ya taifa la Chad. Sasa hapa ndipo ambapo mambo yalipokuwa yameanzia. Ndio maana wanasema huyu ni mshirika wa Ibrahim Traore. Sasa wanamtafuta, wanataka kumuua. Ndio maana sasa ya hii juzi hapa kuwa watu wamevamia ikulu, wanamtafuta rais wa Chad ambaye ni Mahamat Idriss Déby ili waweze kumuua. Unakaa unajiuliza hawa watu wametumwa na nani? Ni nani aliyewatuma? Kwa mantiki ipi kama sio Mfaransa yuko nyuma ya mchezo? Mfaransa anakuwaje nyuma ya mchezo? Kumbuka Mfaransa amekuwa huku Afrika na Mfaransa amekuwa kwenye haya umoja wa ECOWAS, amekuwa haya mataifa akinyonya mali nyingi tu. Amekuwa akinyonya mali kwenye haya mataifa, na katika unyonyaji wake huu Mfaransa huku anaendelea kufadhili makundi ya kigaidi, na haya makundi yanayofadhiliwa ili yawepo pale yampe uhalali Mfaransa wa kuleta majeshi yake huku, ili hizi serikali zione kama tunasaidiwa na watu kutokea Ufaransa, au wanaotoka Ufaransa, Wafaransa wanatusaidia kupambana na makundi ya kigaidi, ili hali kwa upande mwingine ni wao wanayafadhili haya makundi. Watu walikuwa hawajui, lakini baada ya kuanza kuufunua ukweli hawa wakina Ibrahim Traore.
Wakina Ibrahim Tchiani wa Niger, wakina Assimi Goita wa Mali. Baada ya kufunua huo ukweli, ndio ikajulikana kuwa kumbe haya makundi ya kigaidi yanakuwa funded na Ufaransa mwenyewe ili aendelee kubaki. Nilikupa mfano mmoja nikukumbushe tena. Kumbuka Ufaransa ni nchi ya 4 duniani inayoongoza kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu na hawana mgodi hata huu mmoja, kwa sababu nchi yao sio kubwa sana. Lakini Mali ina migodi 860 ya dhahabu, lakini hawana dhahabu. Labda sasa hivi ndio wameanza kukusanya baada ya huyu bwana Assimi Goita kupindua taifa na yeye kuwa rais pale. Ndio hivyo imekuwa hivyo. Sasa swali linakuja kuwa okay, hizi wanazipata wapi? Lakini bado ukumbuke Ufaransa walikuwa eti serikali ya Ufaransa inaisaidia serikali ya Mali kupambana na waasi na imeleta kambi za kijeshi na wanajeshi wao pale. Juzi ndio mmemsikia Emmanuel Macron anasema viongozi wa Afrika wanatakiwa watushukuru, hawana shukurani kwa sababu tumekuwa nao muda mrefu. Shukurani ya nini? Majambazi wakubwa nyinyi, mmetuibia, mmeiba mataifa ya Afrika, yaangalie yalivyo, angalia kwenu, alafu tuwashukuru kwa umasikini mliotusababishia. Ndugu zanguni, tukiongelea ugaidi mtu hawezi akaelewa. Ukitaka kuelewa ugaidi manake nini, angalia tu hapa Kongo, wenzetu hapo Kongo wanachokipitia, ndio utaelewa ni nini tunachoongelea kuhusiana na ugaidi. Maeneo mengine, nchi zingine kweli zilitawaliwa na ukoloni, lakini hiyo West Africa yani ni mbaya mbaya kupita maelezo, yani sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ni nani aliyewatuma hawa waende wakavamie makazi ya rais huyu wa Chad? Ni nani kama sio Mfaransa? Kwa sababu huyu amewaambia Wafaransa waondoe kambi zao za kijeshi pale, na huu wameona kabisa ni moto ambao unaendelea kuwaka. Ulipokuwa umeanzia hapa kwenye mataifa haya ya ukanda wa Sahel hapa. Sasa unaendelea kuendelea zaidi. Kumbuka wakati Chad inasema Mfaransa aondoe majeshi yake hapa au aondoe kambi za kijeshi na wanajeshi wake hapa, wakati huo huo tunaona Senegal naye pia vile vile anasema Wafaransa waondoe kambi zao za kijeshi. Ukiachilia mbali Senegal na mataifa mengine tena na yenyewe tumeona juzi Ivory Coast ambayo ndio tulikuwa hatuiamini kabisa, lakini Ivory Coast na yenyewe tumeona inasema Mfaransa aondoe kambi zake za kijeshi hapa Ivory Coast, hatuzihitaji tena, tutapambana wenyewe. Mfano hawa watu wameuona kutokea kwa rais mdogo duniani mwenye umri mdogo lakini maono makubwa sana, Ibrahim Traore, ambaye ameweza kupambana vilivyo na haya makundi ya nini, makundi ya kigaidi. Nafikiri unanipata nikiongea hivi, kwa sababu tukumbuke kwenye mojawapo ya hotuba ya Ibrahim Traore aliwahi kuongea akasema kuwa Wafaransa walikuwa hawawaruhusu hata kununua nini, kununua silaha kwingine za kupambana na magaidi. Wanaona magaidi wana silaha kubwa, wana silaha nzito, lakini hawaruhusiwi kununua kwingine. Mfaransa anawaambia mimi ndo nitakayewapa silaha, lakini wakiangalia wanaona mbona hizi silaha ambazo hawa magaidi wanazo mbona ni kubwa kuliko za kwetu, ana hizi ambazo tunauziwa na Mfaransa. Kwa hiyo ikawa inabidi sasa wawe wanaenda kuazima kwenye taifa jirani silaha kwa ajili ya kupambana na ugaidi na wale magaidi, alafu baadaye wanazirudisha. Lakini baada ya kuwa wamevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, wakawa wako huru sasa kununua silaha China, nunua Korea Kaskazini, nunua silaha Urusi, nunua silaha Irani, nunua silaha huko Venezuela na maeneo mengine na Uturuki pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa huyu Idris Amini Mahamat Idris Deby ambaye sasa ndiye rais wa sasa wa Chadi ameangalia huo mfano na akaona kabisa hawa ndio wanaodestabilize amani ya huu ukanda wa mataifa yetu au kwenye taifa langu. Kwa hiyo akasema nataka hawa waondoke. Tayari wanamtafuta, wanataka kumuua, wanataka afe maana akifa ili aingie kiongozi ambaye hatakuwa na nini. Na huyu bwana tukumbuke amewahi pia kwenda Urusi kuonana na Vladimir Vladimirovich Putin. Hili ndilo jambo linalowakasirisha sana manyang'au, hususan viongozi wa Afrika wanapoenda kuonana na Putin, alafu wakitoka kule kwa Putin wakija wanasema Mfaransa aondoe kambi zake za kijeshi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaona Macron anakuwa na hasira sana na Vladimir Putin, kwa sababu anajua huyu lazima ndiye ambaye amewashawishi hawa jamaa ili waweze kufanya nini, waweze kuondoa kambi hizi zangu au kambi za kijeshi pale katika ukanda huo au hiyo West Africa tunaita hiyo Afrika Magharibi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mambo bado, yaani hapo Mfaransa anaendelea kujitafuta, mambo bado na mambo ndio kwanza yameiva, na Mfaransa ndio hivyo keshaanza kuondoka. Ninawashukuru sana wanaukua Mwafrika, asanteni kuendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Asante sana.